Umoja wa Mataifa kujadili suluhisho la mataifa mawili. Ufaransa na Saudi Arabia zitaongoza mkutano wa kilele wa wakuu wa nchi na serikali katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kujaribu kufufua matumaini ya suluhisho la mataifa mawili katika mzozo wa Israel na Palestina. Nchi hizo mbili zina matumaini ya kuutumia mkutano huo maalum wa mwaka huu wa viongozi wa dunia kuzungumzia vita katika ukanda wa Gaza kwa njia ya kuonyesha uharaka wa jambo hilo baada ya matumaini hayo kukwama kwa muda mrefu. Mkutano huo wa hii leo Jumatatu utafanyika mjini New York nchini Marekani katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa katika wakati ambapo shinikizo la mataifa dhidi ya Israel likiongezeka kutokana na vita vya Gaza. Juhudi zinazofanywa na Ufaransa na Saudi Arabia ni pamoja na kuwepo kwa mfumo mpya wa taifa huru la Palestina katika maeneo ambayo Israel iliyanyakua katika vita vya Mashariki ya Kati vya mwaka 1967 na hatua ya nchi kadhaa za Magharibi kuungana katika kulitambua taifa huru la Palestina kama njia pekee ya kutatua mgogoro uliodumu kwa miongo mingi. Katika mkutano huo, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anatarajiwa kutangaza hatua ya Ufaransa kuitambua rasmi Palestina kama taifa huru. Nchi nyingine kadhaa za Magharibi ikiwemo Uingereza, Kanada na Ubelgiji, Malta na Australia zinatarajiwa pia kuchukua hatua hiyo, huku zikiungana na takribani nchi 150 ambazo tayari zimelitambua taifa huru la Palestina.